Wetu jana, leo na hata milele. Praise the name of the Lord. Wacheni tujiachilie kwake, tuendelee na kujiachilia kwa mkono wake wa kulia wa nguvu. Praise the name of the Lord. Sababu huyu Mungu hatuwezi muelewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni ngumu kumuelewa, ni ngumu kujua njia zake. Praise the name of the Lord. Sometimes muka na shikwa na uoga kidogo kwa sababu ya huyu Mungu. Bwana asifiwe. Because vile tunamjua sio vile alivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Vile tunamwangalia sio vile yeye alivyo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wana wa Bwana, haleluya. Praise the name of the Lord. Wana wa Bwana, wacheni turudi kwa Bwana. Bwana asifiwe. Wacheni tujiachilie mkononi mwake, wacheni tuendelee na kusurrender all unto him. Praise the name of the Lord. Because he's a wonderful God and a good God. Bwana asifiwe. Hakika wakati mwingine unasikia huzuni na unasikia kuhofia na kuogopa. Haleluya. In fact, na message nimesoma saizi na maybe ukienda nyumbani utasoma katika Isaiah 5. Bwana asifiwe. Sisemi ufungue hapo saa hii, but ni mahali ambapo Bwana anasema alitengeneza shamba yake, na shamba yake akalima vizuri na akarudi akapanda mizabibu zake. Bwana asifiwe. Na katika zile mizabibu, Biblia yangu inaniambia ya kwamba haikuwa na mazao. Bwana asifiwe. But alifanya kazi nzuri, akapanda, akalima ile shamba, akaifanya vile vyote alifanya. But surely ile mizabibu haikuproduce, haikutoa enough. Praise the name of the Lord. Na ana compare na kuendelea na kusema the people, sisi wana wa Israeli. So analinganisha ile mizabibu na watu ambaye tunaitika watu wake. Bwana asifiwe. So sometimes wacheni tunajiangalia, tunajipima wakati ambapo tuko katika hii dunia, wakati ambapo tunatembea katika hii dunia, wakati ambapo tunajiita Wakristo. Let us search ourselves, search our hearts. Jitafute, jiangalie, uko wapi, unatembea vipi na Mungu? Haleluya. Unaitika vipi kwa Mungu? Haleluya. Uko aje mbele ya Mungu? Bwana asifiwe. Because ni hatari. Ni hatari wakati ambapo Bwana akitazama anakuwa disappointed by us. Bwana asifiwe. Maybe the Lord is continuing answering me. There are a lot of questions I've asked the Lord. Sitashinda nikisema ni nini. Bwana asifiwe. But haya ndiyo majibu naona nikielezewa. Bwana asifiwe. So wana wa Bwana, wacheni turudi kwa Mungu, wacheni tunyenyekee kwa Mungu, wacheni tujue ya kwamba sisi kuitika wokovu, it took the hand of God. Amen. Ilichukua mkono wa Mungu wewe kuitika mwana wake. Ilichukua mwana wake yeye. Haikuwa rahisi. Bwana asifiwe. You're not just a Christian today. You're not just mwokovu leo kwa sababu ya uwezo wako, kujua kwako, kwa kazi yako, kwa vile wewe umejitahidi kushinda ule mwingine. Ili imechukua mkono wa Mungu Baba. Bwana asifiwe. Na katika hizi nyakati tulipo saa hii, kumbuka tunatayarisha kwenda kukumbuka hiyo sadaka ambayo Yesu alikuwa ametoa hiyo weekend nyingine. Bwana asifiwe. Kumbuka hiyo ndio tunaenda kucelebrate. But jiulize, kwa sababu alitenda hayo yote, kwa sababu ni shamba yake alilima na akapanda. Amen. Wewe unatoa mazao aina gani? Wewe ni uzao gani? Wewe ni nini iko ndani yako? Unatoa nini ndani yako? Bwana asifiwe. Haleluya. Ni vema tujiulize. Ni vema ujiulize, ndiyo alitenda, ndiyo hayo aliaccomplish, ili mimi nikiamini niwe wake, nami nikiwa wake ninaketi aje siku ya leo, niko aje dakika hii, ninatembea aje dakika hii. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Naitika nini dakika hii? Akitazama ananiona aje? Amen. Bwana asifiwe. Because the most important thing si kile nitapata, sio yale ninataka, sio kile mimi natafuta. The most important thing is mimi na Mungu dakika hii. Bwana asifiwe. Tunatembea vipi? Ananiona vipi? Nikiitana kwake.
Dakika hii Mungu akitazama ananiona vipi? Nikiitana mbinguni, Mungu akinitazama ninaonekana vipi? Hiyo ndio swali ambayo uko supposed kujiuliza, mwana wa Mungu. Hiyo ndio swali ambayo iko supposed kuwa ndani yako. Sio kile nitapata, sio yale ninapata, sio baraka. Hayo mengine alisema yatatufanya nini? Yatatufata. Amen. Ngwatanĩro itũ na Ngai nĩyo important. Macio mangĩ mothe augire nĩ magatuma thutha. Amen. Lakini sisi tumeweka yale ya kutuma thutha ndio tumeweka mbele. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio imefanya hakika Mungu tuonekana ni kana kwamba Mungu ametuacha. Ni kama tuko peke yetu. Ni kama hayuko ama yuko mbali sana. Lakini ni kwa sababu tumeweka yale ambayo alisema haya mengine yote yatatufuata nyuma, tukayaweka mbele, na ndio inafanya tuzunguke, tupande, tushuke, tuenende, tuzunguke kila mahali tukitafuta hayo ambayo alisema yatatufuata nyuma. Bwana asifiwe. Once hakika tumeitika the children of God. Bwana asifiwe. So wacheni wana wa Bwana turudi kwa Mungu. Wacheni turudi pale kwake. Rekei tucoke magomano-inĩ ma njĩra. Rĩngĩ twĩyũragie nĩ atũkoragwo tũtereire ikinya. Amen. Ni ya muhimu. Tuacheni tu kuwa excited habari ya kubarikiwa, but ngwatanĩro yaku na Ngai we individually ĩtariĩ atĩa? Nĩ kĩũria ndĩrenda gũkũria. Wĩyũrie tũgĩthiĩ kũingĩra thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ Mwathani arenda gũtwarĩria nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Wewe jiulize ndani yako, is a question you ask yourself. Hallelujah. Bwana asifiwe. It's a question you ask yourself. Ngwatanĩro yaku na Ngai ĩtariĩ atĩa? Ti itũ. Amen. Si yetu, yangu mimi mwenyewe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And the Lord is speaking to us today. Let us go to Psalms 14. What is the word of God telling us in Psalms 14? Praise the name of the Lord. Let us hear what the Lord is saying. Wakati mwingine wachageni, hakika wana wa Bwana, tunarudi kwa Bwana na tunasikiza sauti yake. Tunasikiza vile anasema. Bwana asifiwe. Zaburi 14, Zaburi 14. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na nimekuambia ukienda nyumbani tafadhali nenda usome Isaya 5. Keti chini pole pole, soma hilo neno pole pole peke yako. Because it's a message that is heavy na ni vema uisome. Wewe hujui kusoma, ambia usomewe. Isaya 5 wainuka tathi uikare thi uthome kiugo kiu uria Mwathani araria. Bwana asifiwe. Kana wire mundu aguthomere we utoe guthoma. Isaya cigana? 5. Bwana asifiwe. Enda usome usikie vile Bwana ananena. Usome hapo brother. Psalms 14. Zaburi 14.
Mũndũ ũrĩa ũtarĩ mbuguĩro etuĩrĩire atĩrĩ na ngoro atĩ gũtirĩ Ngai. O nĩ gũthũkia mathũkĩtie ciĩko ciao, magekaga maũndũ o marĩa me magigi. Gũtirĩ o na ũmwe wĩkaga wega. Jehova nĩacũthĩrĩirie ciana cia kĩrĩndĩ arĩ igũrũ, arore kana kũrĩ o mũndũ mũũgĩ, mũndũ ũrongoragia Ngai. Othe-rĩ, nĩmarĩkĩtie kwehũka.
Bwana asifiwe. Ngoja kwanza. Soma kwa Kiswahili mpaka tu.
Mpumbavu asema moyoni, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo. Hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
Bwana asifiwe. The fool has said in his heart. Praise the name of the Lord. Mjinga kwa Kiswahili ameitwa, si ndio? Na mũndũ mũkĩgu na Gĩkũyũ. Mpumbavu. Ai, jameni. Mpumbavu. Anajiambia kwa moyo wake nini? Hakuna Mungu. Praise the name of the Lord. And if you look siku ya leo, hata dunia yote, hivyo ndio kumekuwa. Wengi Wamesema hakuna. Wengi wamejipiga kifua. So long as mtu anakula, so long as ako vema na anatembea yuko sawa. Yeye anaona ni kana kwamba hakuna Mungu. Wengi tunaona ni kana kwamba hakuna Mungu. Na hata sometimes wengi ambaye sisi tumeokoka, tuna jambo la kuona ni kana kwamba really ni kama hayuko. Bwana asifiwe. Unaona ni kama yuko mbali sana. Lakini tazama, Baba anasema ni upumbavu kuketi kuona ni kana kwamba hakuoni, kuketi kuona ni kana kwamba yeye hasikii, kuketi kuona kana kwamba yeye ni kama hajalishi. Na ndio unaona wengi hata wale tunajiita Wakristo, we continue doing yale mambo ambaye ni chukizo mbele ya macho ya Mungu. Tunaendelea na kuketi katika njia ya chukizo ndani ya macho ya Mungu. Tunaingiana na dunia tu kuingiana nayo. Ndio unaona wengi hata wamechotwa, wametoka katika njia za Mungu Baba. You look, wengi wametoka katika wema wa Mungu, wameenda katika dunia. Imefika mahali hata tunaongea na tunasema sasa huyu Mungu ni Mungu wa watu wengine, sio Mungu wetu. Unfortunately, I have to say, Bwana asifiwe. Imefika mahali mpaka wa Kikuyu, I'm saying about Kikuyus now. Mimi nimesikia sasa mkisema ya kwamba huyu Mungu sio Mungu wetu, sio Mungu wenyu, ni Mungu wa hao ambaye wako na ngozi isiyo yetu. Hello? I don't know. But tazama Mungu anasema ni nini? Ni mpumbavu. Bwana asifiwe. Mpumbavu ndio anasema hamna Mungu. Mpumbavu naye sisi tunachukulia jukumu ambaye tulikuwa tumesema tumeamini Mungu, tunachukua hatua, tunaenda kushikana na wapumbavu. Sio mimi nimesema, si ni Biblia imeniambia. Bwana asifiwe. Mimi si neno langu, si ni neno la Mungu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. I almost didn't want to speak this word, lakini hiyo word nimekaa pale. Si neno na najua kuna kusoma na kuambia Mungu, what am I going to say? The Lord has spoken to me this morning about this word. Here. Bwana asifiwe. Hallelujah. So wacheni tujue vile tunafanya. Baba anaona. Na wengi tunaenda tukichotwa. Si wa mama, sio wanaume, sio wanawake. We are just tunachotwa. Na tazama Biblia inasema ni wapumbavu. The fool has said in his heart. Na unamsikiza huyo ambaye amejiambia kwa moyo wake hakuna Mungu. Bwana asifiwe. Unafuatana na yeye na unaona kama haya yale mambo anafanya ndio inafaa. Na unaenda ukifurahi, maana unaona utabaki nyuma peke yako, hauna team, hauna group, hauna watu ambao watakusaidia kwa ile mambo unataka kufanya. Because all we think about ni watu, tutafanyiwa. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hiyo ndio udhaifu ile kubwa tuko nayo. Gutigwo ndĩ wika, tũgũtigwo tũtarĩ na ateithia. I don't know kama Mungu mwenyewe mkono wake alisema atakuwa akisaidiwa na mtu mwingine. Mimi hakuna mahali Biblia iliniambia kuna mtu atanisaidia. Aliniambia yeye ndio usaidizi wangu. Amen. The fool has said in his heart, there is no God. They are corrupt. They have done abominable works. There is none that does good. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ni mambo mengi ambayo inaendelea. Tunaketi kwa kanisa, bado mtu atatoka na ataingia katika ushirikina, ataingia katika uganga, ataingia katika uchawi, ataenda kwa kila aina ya usaidizi. Why? The fool has said in his heart. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hakuna Mungu. Anaenda katika mambo ambayo ni chukizo kwa Mungu. Anaingiana na jambo lolote ambalo linaingiana na binadamu duniani. Bwana asifiwe. Haleluya. Anafanya mambo aina yoyote ambayo inafanywa. Unajua kuna wengine hata umisbehave. Si umalaya, si unywaji wa drugs, si madawa, si nini, si nini. So long as yuko ndani ya kanisa na haonwi kwa kanisa, ataingiana tu na yale yanaendelea. Na unataka kusema unaamini kuna Mungu. Why come to church then? Si ukae tu huko mara moja uingiane na huyo mpumbavu. Amen. Bwana asifiwe. Because hakika Mungu anatuona. They have done abominable works.
There is none that is done good. I was thinking the other day, if tukiangalia, Bwana asifiwe, tukatazama na tuangalie vizuri wana wa Bwana, wakati ambapo watu walimuogopa Mungu, Bwana asifiwe. Wakati ambapo watu walimuogopa Mungu, kumuogopa ati hata kuingia katika mlango wa kanisa, mtu akitorokea ndani ya kanisa, dunia mzima ilikuwa ngumu. Once people ran into the house of God, hata kama ni mwizi, hata kama ni mtu anataka kuuawa na watu, watu walikuwa fiki karibu na hiyo kanisa. Hata kama kuna vita ya guns wanashutiana huko nje, watu wakimbilia ndani ya kanisa, watu walikuwa endi kwa kanisa, regardless kanisa ilikuwa gani. Unajua hivyo? Hakuna ule mtu alikuwa uenda karibu na hiyo kanisa. So wale ambao walikuwa ukimbilia ndani ya kanisa walikuwa ukatalia huko basi, kwa sababu wanajua wako kwa kimbilio ambao watu wengine hawawezi ingia kuwamalizia huko. Praise the name of the Lord. Leo jaribu kuingilia kwa kanisa. Kanisa na wewe yote kwenda. Nobody cares. Bwana asifiwe. Hakuna. Tumeenda tumeacha mambo ya Mungu wanadamu. Bwana na atuhurumie. Bwana asifiwe. Bwana hakika na atuhurumie. Namba 2 anasema the Lord looked down from heaven. Kwa Kikuyu inasema nini?
Jehova nĩacũthĩrĩirie ciana cia kĩrĩndĩ arĩ igũrũ, arore kana kũrĩ o mũndũ mũũgĩ, mũndũ ũrongoragia Ngai.
Arora. Kwa Kiswahili.
Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu,
Anachungulia wanadamu
aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
Isaia akaangalia, akasikia Mungu akiwa mbinguni akiuliza, ni nani? Ni nani nitakayemtuma? Isaia sio peke yake alikuwa mwanadamu. Kulikuwa na population ya watu wengi. Lakini angalia, baba alikuwa anaangalia anakosa. Hapa tunaangalia Mungu akatazama kutoka mbinguni kwa watoto wa mwanadamu, kuona kana kunaye yoyote yule. To see it if there were any that did understand and seek God. Any that do understand. Ambaye anafanya nini? Anaelewa.
Amtafutaye Mungu.
Anamtafuta nani Mungu?
Aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
Mwenye akili Amtafutaye Mungu. Kũraga ũkorwo ũguo thĩinĩ witũ. Haleluya. Nĩkĩ tũgĩe na akili, tũgĩe na ũũgĩ, twanjĩrĩrie kũmwetha. Bwana asifiwe. Umtafute pako na mimi nimtafute pangu. Amen. Umtafute uwe na njaa mahali pako na mimi niwe na njaa mahali pangu, ili wakati ambapo tunapatana kama leo hapa panatingika, sababu everybody ambaye ameingia hapa anaingia kama amejaa na presence ya Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tukiingia tunaingia watu ambaye wamejazwa, because he says he's looking, anatafuta. Oh, hallelujah. Look down from heaven upon the children of men to see if there were any that did understand and seek God. Hallelujah. Ati seek him. Naye akatuambia nini? Tafuteni uso wangu kwa Bwana asifiwe. Baba kile anataka kwetu ni tumtafute. Seek ye, tafuteni ufalme wangu, tafuteni uso wangu. Na akasema wale amtafutaye watafanya nini? Wamtafutaye watafanya nini? Watamuona. Haleluya. Tondu ũrĩa maũmathaga rĩ, nĩakanyona. Amen. Ũrĩa ũmathaga rĩ, nĩakanyona. We ũramatha kĩ? Haleluya. Ũramatha kĩ? Ũthamaki wake na ũthiũ wake, his face, his kingdom. Or what are you looking for? Umekuja kwa kanisa leo kutafuta nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Because each and every one of us tuko na jambo ndani yetu. Kuna ule uja, kazi yangu, mali yangu, mwili yangu, familia yangu, mama yangu, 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 yangu. Na yeye anakuambia nitafute uso wangu kwanza. Tafuta ufalme wangu kwanza.
Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndio anatuambia hapa siku ya leo, anatafuta. Isaia aliposikia hivyo alilia, oh Lord. Haleluya. Ndio niko hapa, lakini hata na mimi pia nikijiangalia nikiwa Isaia, mimi naishi katikati ya watu wenye midomo michafu. That's the way we are today. Hatirĩ mũthingu ona ũmwe. Kiugo kĩnjĩraga gũtirĩ mũthingu ona ũrĩkũ? Ona ũmwe. Amen. There is none that is righteous. No, not one. Amen. Hakuna ona ũmwe. Gũtirĩ mũthingu. Ũthingu witũ umanaga nako? Kupitia kwake yeye Bwana ambaye alituhurumia akatupatia utakatifu kupitia mwanae Yesu Kristo. Huyo ambaye tunaenda kukumbuka hicho kifo next week. Kuna mahali alilia pale msalabani dakika ya mwisho, akamuuliza Bwana, Baba, undiganĩirie nĩkĩ? Haleluya. Undiganĩirie nĩkĩ? Mbona umeniachilia Baba? Why have you forsaken me? Oh, haleluya. Kwa nini? Yesu kweli alisikia aliachiliwa, na Yesu lazima angeachiliwa, kwa sababu saa hiyo hakuwa Yesu, saa hiyo alikuwa ni wewe unatandikwa. Haleluya. Saa hiyo haikuwa ni mwana wa Mungu, saa hiyo ilikuwa ni wewe, na lazima angeachiliwa ili ateswe na achapwe na afanye yale yote alifanywa kwa ajili wewe. Siku ile utakayemwamini, then utaitika huo utakatifu. Bwana asifiwe. Na ndio hakulia umeniachilia kwa sababu hakuwa ameachiliwa. Haikuwa joke, he was not acting. He is not a movie star. Haleluya. Ilikuwa ni kweli ameachiliwa. Na alikuwa amejua ameachiliwa. Alijaribu, haikuwa. Pale Gethsemane alijaribu mpaka akatoka nini? Damu na jasho yake na damu. Alijaribu, alibembeleza Bwana. Ai, gikombe gĩkĩ awali kũngĩhoteka njehereria Baba, niondolee tu Baba, if it's possible. No, hakujibiwa. Akajaribu shuka, kajua basi naenda kunywa kikombe, na akakianza na akaendelea na hicho kikombe mpaka pale ilipokuwa too much. Unafikiria alikuwa na uchungu aina gani? Unajua alikuwa na mwili kama yako? Hau ona ta wekunya ũguo hanini ũguo njĩre kandũ kũigua ruo, wekunya tu ta wekunya we ũhinye wega biũ ũrĩa ũhinyaga mwana aiguaga we tondũ ũkinyaga wega biũ, eh? Ndũnaigua ruo? Nĩwaigua? Si umesikia uchungu? Wewe imagine, si hiyo kuchuna, ilikuwa ni kiboko ina mijeredi imetoka namna hii, akifanywa hivi inatoka nyama, inatoka nyama. 39. Mikono misumari, mimba kwa kichwa, miguu panga, tumbo, damu na maji inatoka. Saa hiyo baba yake amenyamaza. Mungu ambaye angefanya tu hivi kuangalia, wale askari wote wangeungua. Kumbuka mitume walimwambia, wewe ni nini? Si uache tuitishe moto. We hukumbuki? Wewe hukumbuki? Wale wa zamani walikuwa wakisema tu moto inashuka. Tuseme moto tu saa hii hao watu waungue. Ambia nyinyi mjui ni wa nani nyinyi? Mlibarishi ya uyu mlibari ya. Haleluya. Bwana asifiwe. Because what? Hawakuwa njia moja na yeye. He knew alikuwa anaenda kufanya nini. Lakini haikuwa rahisi. Na ndio pale msalabani unaona alimuuliza, "Oi, mbona umeniachilia?" So stupid, ilikuwa uchungu. Ndio wewe upatikane. Alafu bado tunachukua rahisi ili jambo. Baba na atusaidie. Amen. Anasema there was none that did understand and seek God. Nikitwaje kumwatha. Amen. Tuanzeni kumtafuta Bwana. Wewe pako mtafute na mimi nimtafute. Hayo mengine ambayo unaona ni mazito ama ile unaona unahitaji, utakuwa ukitoka tu nje unapata imetendeka. Amen. Utakuwa tu ukitoka nje unapata amefanya. Sio lazima uwe ukiomba hiyo. Kwani hajui mahitaji yako? Si anasema anajua. Haleluya. Kare wa maheni. Ati Akwĩraga nĩ njũĩ kĩrĩa ũrenda, no we ndũngĩmenya ũguo. Bwana atusaidie. Namba 3 anasema nini?
Othe-rĩ, nĩmarĩkĩtie kwehũka, nĩ kũbutha mabuthĩte othe hamwe, gũtirĩ wĩkaga wega, gũtirĩ o na ũmwe.
Ehe. Yes. Yes. Ehe.
Kaĩ matarĩ na ũmenyo acio othe eki maũndũ ma waganu, acio marĩaga andũ akwa o ta ũrĩa marĩaga irio, na Jehova matimũthathayagia.
Ehe.
Hau kaĩ nĩmakĩnyitĩtwo nĩ guoya mũnene-ĩ, amu Ngai aikaraga hamwe na rũciaro rũrĩa rũthingu.
Amba ũrũgamĩrĩre hau twambe tuigue 3 na 4.
Wote wamepotoka,
Wote wamepotoka,
wameoza wote pamoja.
wameoza wote pamoja,
Hakuna atendaye mema,
hakuna anatenda mema hata moja.
la hata mmoja.
No, not one. Yes.
Je, wote wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate, hawamtii Bwana.
Bwana asifiwe. They are all gone aside. They are all together become filthy. There is none that does good. No, not one. Have all the workers of iniquity no knowledge? Hawana, hawajui. Bwana asifiwe. Wacha niwaambie sometimes. Si ati sometimes watu wakifanya mabaya hawajuangi. Wao hujua. Amen. Kujua. It's not by accident. Hata saa hizi tukakorofana hapa na brother na nitoe maneno, si ati sijui nimesema, because I am not supposed to answer back, nininyamaze, lakini nitasema mimi, oh, niĩ ndiragwo ũguo, niĩ, haleluya, Bwana asifiwe. So harĩ niĩ ũrĩa ũteragwo, mimi siwezi ambiwa na mtu hivyo. Mimi mtu mimi ni moto. So as much as mimi najua natembea na Mungu, nimeokoka, bado kuna mimi. Amen. Bwana asifiwe. They are all gone aside and they are all together become filthy. There is none that it does good. No, not one. Bwana asifiwe. Wacheni turudi kwa Bwana. Tusikubali kuenenda hata kuondoka katika wema wa Bwana kabisa. Bwana asifiwe. Mahali wewe unasikia umetoka, rudi haraka. Bwana asifiwe. Mahali unasikia hakika umeluze, rudi haraka. Because si mambo ambayo hujui. Haleluya. Si uangalie huyo siku hizi anafanya nini, zile tabia unaona. Kuna zingine hata ziko chini. And we know it. Praise the name of the Lord. So tusijifanye ni kana kwamba sometimes hatujui. Wacheni turudi kwa Bwana. Tunyenyekee. Turudini pale kwake. Praise the name of the Lord. Tuacheni mzaha. Huyu Mungu si wa mzaha. Hakutuma mwanake bure. Huyu ambaye tunaenda kukumbuka hiyo Saturday, I think it's the other Saturday, 17, the other one. Hallelujah. Huyu ambaye tunaenda kukumbuka hiyo sadaka yake, turudini kwake. Because yale ambaye aliagiza bado yamesimama. Na hata chukisha hayo kwa yoyote yule ambaye hajasimama katika njia zake. Huo uchungu wote alipitia, hakupitia arudi ya compromise ati aseme aidhuru acha tu nimfanyie kwa sababu hakuna. Neno la Bwana ni na amen. Bwana asifiwe. Have all the workers of iniquity no knowledge, who eat up my people as they can eat bread, and call not upon the Lord. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakika hakuna. Na ndio wameitwa wapumbavu. Waliitwa wapumbavu pale. Mpumbavu anasema hajui, anasema hakuna Mungu. Si ndio neno limetuambia mpumbavu. Kwa hivyo usirudi kuona hata Mungu ameagi, mtu akija kuagi na wewe na rĩu rĩ tondũ mugaga honoki rũtigane nake, nĩwona nĩ mpumbavu ndwehere. Bwana asifiwe. Biblia imetukataza kuwa tutakuwa tukiargue. Neno imetukataza. So usikae muanze kuargue na mtu kuhusu neno la Bwana. Amen. Ondoka. Maana hata labda ule mnakimbizana na yeye, mnang'ang'ana naye hajaitwa. Amen. Na wewe unatupa wakati atakaa, itaendelea hivyo, The next minute atakutoa wewe katika wema wa Bwana. Na ndio unaona wengi wametoka katika wema wa Bwana. Bwana asifiwe. Tusikubali. Because have all the workers of iniquity no knowledge? Imagine, have they no knowledge? It's sad. Imagine neno linauliza, have they no knowledge? Hawajui. Hawajui. Na gĩkũyũ kũroria atĩ, number 4.
Kaĩ matarĩ na ũmenyo, acio othe eki maũndũ ma waganu, acio marĩaga andũ akwa ta ũrĩa marĩaga irio, na Jehova matimũthathayagia?
Na matingĩthathaiya Jehova. Bwana asifiwe. Hawana. Hawana. Lakini ukimuuliza yeye amejua. Amen. Amejua. Atakukalisha chini ya kuelezee. Na watu wengi ambaye mnajiita Wakristo, mumebebwa, mumeelezewa mpaka unafungua kamacho. Aneguo. Aguka na shosho akiuga. Na agu na agu makiuga. Agu na agu meya ndagĩka ĩno matiakuire. Haleluya. Si walikufa? Wako. Hata hujui mahali wako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Haujui? And one day mtaketi na wao pia katika judgment. Atajibu mahali pake na wewe utajibu mahali pako. Yeye labda hakusikia neno na halikumfikia. Wewe limekufikia, utasema nini? Ati nilirudi nikaambiwa na mwingine hivi na mimi nikaona hivi, wanasema ndio kweli. Haleluya. Tunaliwa, tumeambiwa tunaliwa kama nini? Watu wa Mungu wanaliwa nini? Who eat my people kama nini?
Mkate.
Kama mkate. Na hata hawamsifu Bwana, hawamuiti Mungu, mnakulwa kama bread. Na wengi tunaenda tu. Tafuta utaona. Na muulize mtu kwa nini aliacha kuja kwa nyumba ya Bwana, ama kwa nini alirudi nyuma. Hata hawezi kukupatia strong reason. Mwingine atakwambia kwani wewe hujui, kwani wewe hujui? Wacha ujinga, sasa hivi mnadanganywa. Na sasa atajaribu kujua hata zaidi ya wale alikuta pande hiyo, maana ashachotwa. Mnakulwa kama mkate. Namba 5 tunaambiwa nini?
Hau kaĩ nĩmakĩnyitirwo nĩ guoya mũnene-ĩ, amu Ngai aikaraga hamwe na rũciaro rũrĩa rũthingu. Ũhoro wa mũthĩni inyuĩ nĩmũrigagĩrĩria mũkamũconora, nĩ ũndũ atĩ Jehova nowe irahĩro rĩake. Na arĩ korwo kũhonokio kwa Isiraeli nĩ gũkinyu kuuma Zayuni, Jehova agarũra gũtahwo gwa kĩrĩndĩ gĩake kĩinũke-rĩ, nĩrĩo Jakubu agacanjamũka, norĩo Isiraeli agakena.
Soma kwa Kiswahili.
Hapo ndipo walipoingiwa na hofu nyingi, maana Mungu yupo pamoja na kizazi cha haki.
Bwana asifiwe. Haleluya. Tukikubali kama kizazi cha haki, because tumezalika upya, tukaitika utakatifu wake. Tukikubali kama kizazi cha haki, Bwana asifiwe. Haleluya. Then there will be great fear. Kutakuwa na kuhofia na kutakuwa na kuogopa. Pumbavu ule aliambiwa ataanza kukutafuta umwelezee ukweli. Bwana asifiwe. Ataanza kuja polepole ili umfunze ndio kuna Mungu. Na hata kuja kwa kujipiga kifua, maana hakika Mungu atakuwa amejionyeshana na njia zake. Bwana asifiwe. Hallelujah. There were they in great fear, for God is in the generation of the righteous. In the generation of the righteous. Uzao wa wale ambao wana utakatifu. So wale ambaye hakika tumeamini Mungu, wacheni tubaki pale katika utakatifu. Amen. Wacheni tukatalie pale. Usikubali kuchotwa hivyo tunachotwa. Haleluya. Tumekuwa ni kama kuhakuru. Wakristo matuikite tayari kuhakuru marahakurwo. Wakipelekangwo tu. Bwana asifiwe. Haleluya. But surely situkubali tubaki hapo katika huo utakatifu, tuitike utakatifu ili Mungu na yeye akijidhihirisha na akijioneshana, uoga uanze kupata watu. Alipotembea nambari ya Israeli, do you know uoga ilikuwa inashika adui zao? Amen. Bwana asifiwe. Alikuwa anatenda mambo ambayo ilikuwa inawaogopesha. Haleluya. Hata Firauni angeliwaachilia Siku za kwanza tu, lakini kwa ajili Mungu yeye mwenyewe, Biblia inaniambia alitaka kuwapunish. Haleluya. Hakuwaachilia, alikuwa na harden. Biblia inasema he hardened the heart of the what was his name? Of Pharaoh. Amen. Biblia inasema he hardened. Niwe womagia ngoro ya Firauni. No atiriri, ona gwathuka muno kĩguoya kĩaingĩha rĩ, nĩaugaga marekie. Haleluya. No Ngai agacoka komia ngoro nĩgetha athiĩ na mbere na kũmatandĩka, nĩgetha mamenye atĩ we Jehova nĩ ũ? Nĩ Ngai. Amen. Ndio wabaki with the report ya kwamba Jehova ni Mungu. So hata nasi watakatifu wake, wakati ambapo tutakubali kukatalia katika ule utakatifu, atafanya wale ambao wanaitwa wapumbavu waone Mungu akitenda, atende miujiza na maajabu katikati yetu, waanze kujawa na uoga. Oh, haleluya. Haleluya. Na ndio Baba anauliza pale katika Isaia, no God, who shall I send? Amen. Ni nani nitakaye mtuma? Haleluya. Hata leo dakika hii anauliza, ni nani nitakaye mtuma? Ambaye hataingiana na upumbavu, ambaye atasimama hata wakikulaani, hata wakikutukana, hata wakisema wachana na hiki, ona hiki kila na nikioe Ngai, mara ya Ngai, wewe unasimama. Hata ukiwachwa peke yako unapata boma zingine zimekuzingira huko peke yako. Kwani we Yesu hakuwa peke yake? Dakika ya mwisho hakubaki peke yake. Hata Peter ambaye alisema tutakufa pamoja, ni kwamba oye, kabla hata kuku ilia mara tatu leo utakuwa umenikana wewe. Bwana asifiwe. Alijipata alone. Unakumbuka alikuwa ameamsha wangapi kwa kifo? Alikuwa ameponya wangapi? Macho alirudishia wangapi? Lakini siku hiyo alone. So si wewe pia utakuwa wa kwanza kubaki, lakini jua hivi uko na yeye. Elija akasema jeshi ile tuko naye ni kubwa kushinda nini? Ile iko nje huko. Haleluya. Ni nani atakayesimama awe mwaminifu? You have shunned the counsel of the poor because the Lord is his refuge. Soma kwa Kiswahili. You have shamed, sorry. Number 6 inasema nini kwa Kiswahili?
Mnalitia aibu shauri la mtu mnyonge, bali Bwana ndiye aliyo kimbilio lake.
So Bwana ndio kimbilio katika unyonge aina yote, katika njaa aina yote, katika umaskini, katika ugumu aina yote. Kimbilio ni nani? Ni Bwana. So wacheni tubaki pale, tusitake kujua kile kinafanywa ama kinaongewa ama kule kunaendwa huko nje. Haleluya. Bwana asifiwe. Because he said, Kikuyu inasema nini?
Ũhoro wa mũthĩni inyuĩ nĩ mũrigagĩrĩria mũkamũconora, nĩ ũndũ atĩ Jehova nowe irahĩro rĩake.
Bwana asifiwe. Ni yeye, hakuna mwingine. Haleluya. Ni yeye. You have shamed the counsel of the poor. Hakuna vile mnaweza ingiana naye, hakuna vile kunaweza ingiana na huyo. Maana ule aliye wa Mungu ni nani ataingiana na yeye? Ule aliye wa Mungu ni nani ataingia karibu na yeye? Yule aliye wa Mungu ni nani atakayeguza? Hata ule aliye wa Mungu ni nani atakuwa usaidizi wake? Iko. Bwana asifiwe. Hakuna. So children of God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Number 7 anasema nini?
Laiti wokovu wa Israeli utoke katika Zayuni.
Ya?
Bwana awarudishapo wafungwa kwa watu wake, Yakobo atashangilia, Israeli atafurahi.
Soma kwa Kikuyu.
Narĩ korwo kũhonokio gwa Isiraeli nĩ gũkinyu kuuma Zayuni, Jehova agarũra gũtahwo gwa kĩrĩndĩ gĩake kĩinũke-rĩ, nĩrĩo Jakubu agacanjamũka, norĩo Isiraeli agakena.
Bwana asifiwe. Oh, that the salvation of Israel will come out of Zion. Bwana asifiwe. Hallelujah. Oh, that the salvation. The salvation.
The salvation of Israel will come out of Zion. So usaidizi wako, hebu nikuulize, kama automatically unaelewa unatoka kwa Mungu Baba. You know, wana wa Mungu, do you know something? Lazima wewe, na hapa tukahubiriwa Friday, the responsibility is with you. That's what you told us on Friday. The responsibility is on you. Bwana asifiwe. Jukumu ni yako. Jukumu ni yako. So katika yote ambayo itatendeka kwa maisha yako, jukumu ni yako. Vile wewe utachukua na vile wewe utasimama na vile wewe utakuwa wa kuamini hii njia ya Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna mambo ingine. So mwingine hakuna. Because it says, oh, that the salvation of Israel will come out of Zion. When the Lord brings back the captivity of his people, yeye ndiye atakuja anyakue kule wametupwa. Yeye ndiye atarudisha kutoka kule wameshikwa. Yeye ndiye atarudisha. But sisi nasi tumekubali. Hallelujah. Because lazima tukubali. Tusikubali sisi kutekwa nyara na hawa ambao wameitwa wapumbavu. Bwana asifiwe. All that the salvation of Israel will come out of Zion. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. When the Lord brings back the captivity of his people, Jacob shall rejoice and Israel shall be glad. Hallelujah. When mi utaka kuangalia Biblia, wale walikuwako mbeleni. Majaribio si ati ya kwamba halikuwa hayuko. Haleluya. Yalikuweko, lakini walienda wakiruka na kushinda hiyo jaribio yote. Na mwishowe Mungu alikuwa akibariki. Kama ni baraka alikuwa anabariki. Kama ni kuinua alikuwa anainua. Anatoa mtu kutoka kwa prison anafanya prime minister. Amen. Hawakuwa wakienda huku nje wakisema chagua chagua mimi. No. Amen. Ni Bwana utoa kwa dust rokogo agaguikaraniria na thamaki. Hallelujah. So long as wewe umekubali. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako usikubali kutekwa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Because hiyo ndio shida, because neno imetuambia nini? The fool has said in his heart. Soma number 1 tena.
Mũndũ ũrĩa ũtarĩ mbuguĩro etuĩrĩire atĩrĩ na ngoro atĩ gũtirĩ Ngai.
Soma kwa Kiswahili.
Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu.
Bwana asifiwe.
Wameharibu matendo yao na kufanya chukizo, hakuna atendaye mema.
Hakuna atendaye mema. Bwana asifiwe. Tusikubali kushikana na wapumbavu ambaye wamesema hamna Mungu. Bwana asifiwe. Usikubali mwana wa Mungu. Usikubali child of God kuchotwa na wapumbavu. Unasikia wameitwa nini? Wameitwa nini? Haya, tunawaita silently. Unafikiria mtu unajua. Wameitwa nini? Haleluya. Nasi tusikubali. Nasi tuondoke pale. Tutembee na Bwana. Bwana asifiwe. Tuitike utakatifu wake. Mimi najua yeye hurudisha watu kwake. Kuna wimbo ambao nilikuwa nakumbuka leo asubuhi. Ngai nĩerũhagia irĩkanĩro igatu. Haleluya. Atete Ngai nĩerũhagia ndũkĩine mũno. Kanjerũ na ndone kĩrĩma kana nduma akũmogiria gĩũka kũi. Tondũ etagwo kĩ? Haya, irimũ iciretwo, irimũ iciretwo irimũ nĩ ndoria. Ngai nĩwe wĩtagwo mũtũ na ndarona nduma kana kĩrĩma. Agĩũka gwĩka atĩa? Ah, haleluya. Na sijue na hekima turudi kwake. Maana Ambaye hayawezekani. Bwana asifiwe. Huyo ndio Mungu ambaye ananena kumuhusu siku ya leo. Kwa hivyo wana wa Bwana, wacheni tutoke ndani ya nyumba tukiwa renewed. Mahali pako ni wewe, umwambie Baba, here I am. Renew me today. Bwana asifiwe. Mwambie niokoe mpya leo. Nifanye kiumbe kipya leo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Renew me today. Can we stand up for 1 minute and tell him to renew us? Bwana asifiwe. Sio mimi nakuelezea, sio mimi namwambia Bwana. Kila mtu anajua mahali ameslip. Kila mtu anajua mahali amejichanganyisha na wale ambaye ni wapumbavu. Kila mtu anajua mahali ameingiana na upumbavu. Mwambie siku ya leo, Baba, renew my strength. Renew me again. Niokoe Baba, nisamehe makosa, nisamehe kule nimeingia, nisamehe kule nimeenda, katika jina la Yesu Kristo. Father Lord, we worship you, we glorify you. We lift you up on high, Father Lord. Kwa kuwa hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ndio jana, leo na hata milele Bwana. Na ndio nakusihi Shaddai. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nimenyenyekea mbele yako. Naomba ukanisamehe Baba. Naomba ukanisamehe makosa.